Kwa maelezo yako hapa Shomari, inaonekana mablaza ambao uliwakuta kwenye timu walikuwa na upendo na wakaweza kukusaidia kimalezi hadi kufikia hapo ulipo. Ni kwa namna gani nyinyi wa sasa hivi mnawasaidia vijana wadogo ambao wanaingia Simba Sports ili na wao waweze kutimiza malengo yao?
Kitu cha kwanza, unapoona mchezaji amesajiliwa mdogo ameingia kwenye timu hii, kitu cha kwanza unamwambia ukubwa wa hii timu.
Yeah.
Ukubwa wa hii timu na vitu vyote hii timu inachohitaji ni nini.
Nachohitaji.
Kwa hiyo unawaambia wewe ni mchezaji mdogo, timu ni kubwa, ina pressure kubwa, ina mahitaji makubwa na ina matarajio makubwa kutoka katika sisi wachezaji.
Ndio. Ndio.
Sasa kuna situation zinaweza zikatokea zisikuharibu kichwa wala zisikutoe. Umeshanielewa? Kwa mfano pressure, kitu kama cha pressure huwa ndo kitu kikubwa ambacho hawa wachezaji wadogo tunachowasisitiza.
Ndio.
Yaani usiwe na pressure na hii timu. Wote wakaja viongozi wakasema tunataka ushindi hivi na hivi na hivi. Wewe usiwe na pressure. Ila hiyo pressure wacha sisi tuiendo. Wewe ulichokuja hapa onyesha kile ambacho kimekufanya ukasajiliwa hii Simba.
Chonacho.
Yaani kile ulichokifanya labda ulipokuwa na Mungu, ulipokuwa Ruvu Shooting ukasajiliwa, basi ndio njoo kionyeshe hapa. Vitu vingine vote we viache. Unaona? Na kitu kikubwa ambacho sana sana tunachowaambia watu wachezaji wadogo, hamna kitu kingine zaidi ya kujituma.
Yeah.
Yaani ukiwa na umri mdogo, yaani ndio maana narudi pale pale, mpira ni mchezo wa wazi.
Mchezo wazi, ndio.
Ukiwa na umri mdogo haijalishi, lakini hii vile unavyojituma na ufanyaji wako kazi, basi yani moja kwa moja itakufungulia njia zako. Lakini na kitu kikubwa ambacho kinachotakiwa na tunachowasisitiza, hakuna kitu ambacho kitakufanya uweze kufanikiwa wewe mchezaji mdogo ukaingia timu kubwa ukawakuta wachezaji ambao wamekuzidi kama heshima.
Ndio.
Yaani kuwaheshimu hawa uliowakuta ni kitu kikubwa sana, ndo ambacho kinaweza kukusaidia kikakufungulia milango yote.
Uliwakuta.
Umeshanielewa? Kwa sababu mimi mwenyewe wakati nafika nisingemrespect labda Cholo, nisingemrespect labda Kanoni, Shamte au kina Victor Costa, kina Mafisango.
So, Kanoni, Shamte.
Leo naweza kusema labda leo nisingekuwa hapa.
Yeah, kweli, kweli.
Ushanielewa? Lakini mimi niliingia niko mdogo, nikawale na waheshimu na waona kama mablaza wangu. Umeona? Kwa hiyo chochote wanachoniambia nakifuata, na pia nachopoingiza kichwani najua hichi ni kizuri, hichi labda ni kibaya, hichi ni hivi, hichi ni hivi.
Unakifuata.
Kwa hiyo respect ni kitu kikubwa ambacho wachezaji wadogo huwa tunawaambia, heshimu yule uliyemkuta.
Ulimkuta. Okay.
Hata kama unaweza kusema labda namzidi kiwango, lakini muheshimu yule uliyemkuta.
Kwa kumkuta kwake. Safi. Ukaenda Ufaransa. Baada ya muda mfupi ukarudi. Watu mpaka leo huwa hawajui kwa nini uliamua kurudi kutoka Ufaransa. Na wengi waliamini kwa kipaji ulichokuwa nacho ungeenda kufanya maajabu makubwa kule Ufaransa.
Kitu ambacho naweza kusema kinaniumiza katika kari ya soka ni hicho, na naweza kusema kwamba nilipata bahati mbaya na wakati mbaya sana katika kari ya soka.
Yeah.
Mimi nilienda Ufaransa kupitia Uholanzi na nilikuwa na agent mmoja anaitwa Dennis Kadito, ambaye ni Mtanzania lakini anaishi Uholanzi.
Yeah.
Yeye ndo alinichukua, alinipeleka mpaka pale Uholanzi. Lakini nilipofika pale Uholanzi niliweza kukaa kama miezi 4 nikifanya training individual na huku yeye akiweza kunitafutia timu.
Cheti.
Baadaye baada ya kukaa kama wiki 3-4 bado timu hatujapata. Mimi nikawa naendelea kufanya mazoezi, tukampata mchezaji mmoja anaitwa Jacob Mulenga, nadhani ni Mzambia. Agent wake alikuwa ni Ivory Coast. Yule jamaa alimwambia Alimwambia agent wangu, anamwambia bwana, mchezaji nimeona CD yake ni mchezaji mzuri.
Mm.
Umeona? Naomba nitolee kopi 3 ili niweze kufanya nini?
Mm.
Kumtafutia na mimi timu labda tunaweza tukapata.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa akatoa, akampa yule jamaa yule ni kama mbabu hivi Ivory Coast.
Mm.
Akaenda 1 week akarudi akawa na timu 4.
Mm.
Katika hizo timu 4, timu mbili zilikuwa za Belgium, moja ikiwa Bordeaux na nyingine ilikuwa ni AC Ken.
Mm. Yes, Kenzi.
Lakini hawa wote wakawa wanasema kwamba mimi niende kufanya trials.
Majaribio.
Kwa hiyo katika tulipofika pale mezani, alivyoziweka zile timu, yeye binafsi akanasema bwana, mimi kwa mchezaji nilivyomwangalia nataka aende Bordeaux.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Mchezaji wake yule Jacob Mlenga akamwambia ja, alikuwa anamuita, akamuita dadi.
Mm.
Dadi, mimi usitaki aende hiyo timu.
Mm.
Mtafutieni timu hizi nyingine hizi za chini, ili akianza chini kwenda hivi juu ni rahisi.
Ndogo ndogo. Mm.
Lakini msianze juu, anaweza kushuka chini, afu ndo mara yake ya kwanza anacheza Europe.
Mm.
Sasa katika mabishano mwisho siku akakubali.
Mm.
Katika timu aloichagua ni AC Ken.
Mm.
AC Ken mimi nimeenda nimefanya trial siku moja tu.
Mm.
Yaani siku hii moja, ile ile siku ile ile moja ya mazoezi, wakaniambia bwana mchezaji amepita.
Moja. Mm.
Ila tunataka tu kesho yake acheze mechi, tuna mechi ya kirafiki acheze.
Mm.
Umeona? Lakini mpaka hapa saizi mazoezi mwalimu kamkubali.
Karidhika.
Na mwalimu alicholizika kwake ni intelligent yake, yani hajui lugha lakini mazoezi yote amekopi kwa wakati sahihi, hajaribu, yani hajafanya kitu gani.
Mm. Eh. Mm.
Umeona? Sasa baada ya kufika kwenye ile mechi, mwalimu aliniambia bwana, nataka 45 minutes kaa hapa nje, angalia mpira wetu tunavyocheza, tunavyofanya kila kitu, alafu ndo taingia.
Mm. Mm.
Nikakaa nikaangalia mpira unaocheza ni kama Afrika, contact nyingi, wanatumia nguvu, wanafanya nini.
Mm. Eh.
Mimi nikaangalia. Lakini sasa surprise niloipata pale, wakati ameniambia niende kufanya warm up narudi, kocha akaniita akaniambia, nimeona video zako ukicheza na namba 3, kwa hiyo hapa nako nakwenda kuweka namba 3.
Mm.
Nikapata surprise kubwa kwa sababu ni kweli mechi za national team nyingi, ile qualification ya World Cup nilikuwa nacheza kama fullback namba 3.
Mm.
Na ndo mule nako zipo, na ndo mechi kubwa ambazo nilizocheza na Ivory Coast, sijui Morocco, sijui na ndo mechi kubwa.
Mm.
Kwa hiyo mimi mpaka pale kwanza nikasema mazoezi nimefaulu, lakini mechi naenda kufeli.
Eh.
Kwa sababu namba 3 naocheza Tanzania ni ya mazoea.
Tofauti na eh.
Kwa sababu watu washakuzoea, atakupa mpira hivi hivi na hivi na hivi.
Eh.
Kwa akasema hapa naenda kupata shida.
Mm.
Nikasema haina tatizo, wacha nifanye ile best yangu ya mwisho.
Acha niingie. Mm.
Kama riziki ipo sawa.
Yeah.
Kweli mimi nikacheza. Lakini katika vile kucheza kote
Mm.
20 minutes tu ilitosha mwalimu kufanya sabu, akaniita akaniambia na kupeleka namba 6, huyu anayekuja atacheza namba 3.
Mm.
Mimi pale sikuelewa. Yaani sikuelewa kwa nini mwalimu ameamua hivi, amenibadilisha. Lakini moyoni mwangu pia nikasema nashukuru Mungu kwa kunifikisha hapa, ni nyumbani.
Fresh. Mm. Eh.
Mashana nikasema nashukuru Mungu. Nikacheza ile mechi. Nikacheza nikamaliza dakika 90, kwa sababu kitu cha kwanza nilichopata, condition nilopata pale, niliingia dressing room hamna aliyenisemesha hata mtu mmoja.
Mm.
Wala kuniuliza we nani, we nani. Kila mtu aliniangalia, na kiti nilichopata cha kukaa, yani kilikuwa ni mlangoni.
Eh.
Yani mlango wa gym huo, mimi kiti changu kimekaa pembeni, nimekaa, hamna aliyenisemesha nani nani.
Eh.
Lakini baada ya kucheza ile mechi ndo unaitwa nani?
Mm.
Unatoka wapi?
Eh.
Kwa hiyo baadaye nikawa na wajibu hivi, wakaniambia kwa hiyo utasajili nini nani wachezaji sasa, wakaniuliza.
Eh.
Nikamwambia nasubiri agenti wangu atamalizana vipi uongozi.
Uongozi. Mm.
Lakini cha kushangaza pale pale kulikuwa na Mnyarwanda Mmoja, lakini naye nilivyoingia alinyamaza kimya.
Haina kujuana hiyo.
Lakini baada sasa kumaliza na ndo akaja akaniambia bwana, tukawa tunaongea Kiswahili.
Eh.
Akaniambia mimi natoka Rwanda hivi na hivi. Na hivi. Nikamwambia je, sawa. Kwa hiyo tukawa tumejuana na mimi pale ikanipa faraja kwamba nimepata hapa, nimepata ndugu hapa pazuri.
Eh.
Lakini sasa kabla hatujapata ile deal ya pale Scan, pale pale katika ile town nilikuwa nafanya, nikawa nimepata wako mawakala wengine wa Nice.
Mm.
Wale mawakala wa Nice wakawa wananitaka, wakamfuata agent wangu akamwambia bwana, huyu tunamtaka si mchezaji, lakini tunamtaka sisi tumpeleke kwenye team B.
Mm. Mm. Mm.
Akakae kwanza tumuone, halafu kama ata prove, ata improve tumpeleke, nampeleka timu kubwa.
Mm. Tamleta. Mm. Mm.
Sasa mimi na agent wangu tukakosana kwamba mimi nataka niende Nice.
Mm. Eh.
Yeye ananiambiaje bwana, mimi Simba watanielewaje?
Eh.
Yaani kutoe Simba afu nikupeleke huko timu B. Umeelewa? Lakini mimi nilikuwa nataka Nice kwa sababu Nice ni timu kubwa.
Eh.
Mimi hata nikienda pale najua mimi nitaenda kufanya effort ya vipi nipande.
Ndio upande. Mm.
Umeona? Baadaye katika malumbano kama makubwa, mwisho siku nikasema sawa, wacha niende ACK. Basi nikasajili pale. Lakini sasa katika kuanza na nini nikapata injury.
Mm.
Injury kwa kidole, nikakaa kama nje kama mwezi mmoja hivi. Baadaye wakati narudi, kwa hiyo sasa ndo akaanza kunifanyia mambo ya working permit nini nini, ili salary labda bonus zote ziwe zinaingia kwenye account.
Mm. Mm.
Sasa kabla sijafungua account, ilikuwa kule huwezi kufungua account bila kuwa na working permit.
Mm.
Sasa ile working permit ikachelewa. Na katika kuchelewa, ilichelewa kwa sababu ya kibali kitoke Tanzania mpaka kiende kule, na mechi nikasicheze.
Mm. Yeah. Mm.
Umeona? Sasa kama unajua vile magumashi hapo sehemu yote.
Yeah.
Kwa hiyo yule jamaa bosi wa ile timu akafanya fanya vitu vyake anavyojua na nini na nini na nini. Wale jamaa wakapush, wakasema bwana, hiyo working permit sisi tutaipata baada ya wiki kama mbili.
Mm. Mm.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo yule jamaa akaniambia hivi, salary, bonus mzee akicheza unaopata wewe yote njoo tuna sign nakupa akaunti yako ikiwa tayari, hela zako zote unachukua unaweka pale.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikanafanya hivyo kwa sababu mimi niko peke yangu, sina matumizi yoyote.
Eh.
Kwa hiyo nikanafanya hivyo. Lakini sasa mimi sikujua hiyo issue mpaka baadaye ndo nikaja kuijua baada ya kuanza sasa kusema bwana jamani, kwenye akaunti yangu hela nazotegemea hazipo.
Mm. Eh.
Unaona, ndo nikaja kujua issue. Kumbe yule agent wangu alichokifanya, alienda aliwaambia wale jamaa kwamba na wao walikuwa na mtrust, aliwaambia bwana, mchezaji ana akaunti yake hii hapa ya Afrika, kwa hiyo wakati anasubiri hiyo nyingine mweke huko hela.
Mm. Mm. Unaweka.
Kwa hiyo mzigo ukawa unatiririka kule, mimi sijui chochote.
Mm. Hujui.
Mimi nikawa nacheza, sometime namwambia agent bwana, hela hawajaniingizia, ananiambia nitawapigia, nitazungumza nao.
Tazungumza nao. Mm.
Yule boss sometime namfuata, ananiambia mbona nazungumza na agent wako vizuri tu, haina shida.
Mm.
Kwa hiyo mimi nikajua maongezi yanaenda. Sasa siku hiyo ndo nataka kurudi Afrika huku national team, nikaambia bwana, mimi nataka niende Afrika, kwa hiyo nahitaji pesa mniingizie ili mimi napoenda kule na familia niachie ili niweze kurudi.
Mm. Mm. Eh.
Yule boss akaniambia haina shida, kwa sababu pale kulikuwa kuna pesa nyingine.
Mm.
Akaniambia haina shida, tutakuingizia wewe, haina shida. Nikasema sawa, mimi nikasafiri lakini sasa vile nilivyokaa nikaingizwa ile hela. Mbona hii hela ni ndogo, hii hela iliyoingizwa ni ya bonasi tu.
Eh.
Salari zangu zote za hii mbona sizioni?
Mm.
Muda wote huu nilokaa sizioni, na mimi sijawahi kutumia hii salari kabisa.
Eh.
Basi sasa katika kupambana pambana, unaona yule agent ananiambia wewe cheza mechi kwanza. Unaona, cheza mechi, hayo mambo mengine tutaongea.
Eh.
Cheza mechi, mambo mengine tutaongea. Sasa nikaona kama Ananizungusha.
Nakona nini?
Mimi mwisho siku mtu akumkimbilia. Nikamkimbilia baada ya mechi, nikamkimbilia alikuwa mwenyekiti wa Simba Aden Rage.
Adenrage.
Nikamwambia, baada ya kumwambia Aden Rage naye alichonijibu akaniambia bwana wewe rudi kwenye timu yako kacheze.
Kacheza.
Lakini akasema mimi siwezi kwenda kucheza. Nimekaa hii miezi 8 hii. Umeona? Season nzima hapa sasa. Yaani hamna nachopata, inakuwaje?
Hamna anachopata.
So nionekane tu nacheza Ulaya alafu hamna kitu chochote, hamna kitu chochote nachopata.
Za Ulaya hakuna maisha.
Mimi sasa nikanakazana pale. Mimi si nishafika nyumbani, nikamwambia bwana mimi niingizieni hiyo pesa yangu.
Mimi sirudi.
Kwa sababu pale kulikuwa na ile, kuna ile karatasi walikuwa kuna karatasi wamenipa cha kusafiri nacho. Kwanza nilikwama Kenya kila huku wakitambui.
Wakitambui.
Zile ni nchi za Ulaya tu ndo nasafiri nazo.
Okay.
Kwa hiyo nikakwama, kukwama kabidi nitoke tena Kenya nirudi Tanzania kuja kuanza kushughulikia vitu. Sasa katika vile nashughulikia mimi natumia pesa yangu. Natumia pesa, nikamwambia mimi natumia pesa. Nataka kutumia pesa, mimi nataka mniingizie hela zangu ili nifanye ninunue tiketi nije.
Nishughulikie.
Nikaona kimya. Wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu. Ilipofika wiki ya nne mimi ikabidi nimwambie, bwana, mimi siwezi kurudi bila kuniwekea hela yangu.
Ila.
Sasa pale ndo kaanza utata na vitisho. Siku akanitisha. Sasa mimi vile mawasiliano uzuri, mimi nilikuwa vote vile tunavyowasiliana kwa email, kwa nini nilikuwa nazitunza, na pia kwenye zile email nilikuwa na wakopi watu wa kule Academy ya Morogoro kwangu, kipindi kile alikuwa Isotefof Malinzi.
Natunza.
Kwa hiyo yale maongezi watu wote mimi ninavyolazimisha watu wote wanaona. Mwisho wa siku ndo akamwambia bwana jamaa, sisi tunataka mche acheze mpira. Naye akameka kisirani. Mimi nikaacha, baadaye ndo nikaomba Azam, nikafanya mazoezi. Baada ya muda mfupi Azam akaonyesha interest ya kunihitaji.
Ya kukusajili.
Basi nikamwambia akafuatilie sasa, ndo kaenda kufuatilia Yusufu kaeka ajenti wake akamtuma mpaka kule kwenye klabu kabisa kwenda. Sasa ndo nikaanza kujua vitu vyote ambavyo vilivyokuwa vinaendelea.
Yote.
Mpaka yule bosi akasema bwana, mimi nimesikitika sababu mchezaji alikuwa anacheza first 11 yetu mechi zote anacheza, umeona, na timu inamhitaji.
Unahitaji.
Lakini sasa nimeshangaa mchezaji hataki kurudi, anasema hela hajapewa. Lakini angalia hela zote sisi tumeingiza.
Duf. Kwa jamaa alitega akaunti yake pale.
Alitega akaunti kwa hela zinaingia kule.
Lenga kwake.
Sasa mwisho wa siku ndio kilichonifanya mimi nisiweze kurudi tena kule, kwa sababu mwisho wa siku nilimwambia sawa, huko kote tumeshaharibu, basi wewe nirudishe timu yangu mimi nilotokea.
Kurudi tena.
After 6 months unanichukua nitafute timu nyingine niende. Lakini option yote hiyo ikawa ngumu, kwa sababu vitu vyote alikuwa tayari ameshaviweka katika condition mbaya, na mimi nilikuwa nimejifunga, nimeingia naye mkataba wa miaka 2.
Shindikana.
Kwa hiyo tayari kwa mimi nishajifunga, ni kila kitu nilikuwa tayari kiko chini yake, nikawa siwezi tena.
Kiko chini yake. Sawa Shomari. Tunaelekea ukingoni. Baada ya kutoka zako Ufaransa ukatua Azam FC. Wengi walitarajia kwa kuwa umeondokea Simba ungerudi Simba, lakini ikawa Azam.
Sasa hapo ndo ambako nilimwambia yule agent wangu, kwa sababu mimi nishazoea nirudi timu yangu nilotokea, then akinichukua. Lakini sasa ikawa inaleta ugumu kwa sababu ya ile timu kuna gharama walikuwa wanaitaka. Sasa ugumu ulokuja kwamba Simba nimetoka, Simba waninunue.
Na Simba hakupata kitu ulivyoondoka.
Ehe, hawakupata kitu.
Ndio.
Kwa hiyo kurudi kwangu waninunue, nirudi na hela.
Kurudi na hela.
Hicho kitu ndo ambacho kilikuwa kinaleta ugumu.
Kigumu.
Lakini uzuri kwamba nachoshukuru Mungu kwamba Azam wao waliweza kuihandle hiyo situation baada ya kumtuma yule jamaa kule, akaenda akaongea nao, kila kitu kikaja, basi wakaweza kufanya nini?
Okay.
Wakaweza kuilipa.
Okay.
Baada ya kuilipa ndo mimi
Ukaenda zako Azam FC.
nikaenda Azam FC.
Yes, ilikuwa ni rahisi kiasi gani baada ya Kutoka Azam kurudi tena Simba, yaani Simba walipokuhitaji tena kurudi kwao ilikuwa rahisi kiasi gani?
Kwangu mimi haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa sababu kwa miaka 3 niloishi Azam, kuna vitu vikubwa sana ambavyo vilitokea ambavyo vilikuwa vinakatisha career yangu ya soka. Na Azam wakaweza kuparticipate vizuri mpaka mimi kunirejesha kwenye soka, kwa sababu nilikuwa moja, nilipata injury, niliumwa, umeona, lakini kuna vitu vikubwa sana waliweza kuparticipate katika maisha yangu. Kwa hiyo mi binafsi nikasema kwamba wacha nilipe kwa kuitumikia hii klabu.
Kukitumikia.
Lakini baadaye kuna vitu ambavyo vilikuja kutokea hususan katika mambo ya mikataba, ndo ambavyo mimi vikanifanya niweze kurudi Simba. Lakini wakati Simba wananihitaji, niliona kama yule mtu ambaye umesafiri sasa unarejea nyumbani.
Rudi nyumbani.
Kwa sababu hata wakati mimi natangazwa, upokeaji wa watu ukawa uko mkubwa sana.
Yeah,
Na ilinifanya mimi pia kunijenga kwamba sasa huku napopokewa ni kweli na
Rudi nyumbani.
narudi nyumbani. Lakini na ubaya uliotokea kwamba pia ule msimu ule wa kwanza wakati narudi nikapata injury ya muda mrefu tena.
Kaumia tena. Wachezaji ni wafanyakazi, anaweza akafanya kazi popote. Kabla ya kusajiliwa Simba mara ya kwanza, ulikuwa ni shabiki wa Simba?
Hapana, mimi sikuwa shabiki wa Simba. Mimi nilikuwa mtu mmoja ambaye naihusudu sana Moro United. Yaani ulikuwa huwezi kuniambia kitu chochote. Moro United mpaka inaitwa Chelsea ya Bongo, yaani uniambii kitu chochote.
Na kwa sasa?
Lakini nyuma niliwahi kuandika karatasi yangu moja nikiwa mtoto na akili za kitoto kwamba mimi nataka kuja kuwa mchezaji mkubwa, nataka kuja kucheza Simba, Yanga au Azam na national team. Kikaratasi kile nacho mpaka leo nimekitunza. Kwa sababu nilikiandika tu from nowhere.
From nowhere.
Yaani nilikiandika tu, lakini nikajikuta kile nilichokiandika ndio kile kilichoweza kwenda kutokea.
Kutokea. Kwa hiyo national team imetokea, Simba imetokea, Azam imetokea.
Na nje niliandika. Lakini ndo nikaenda.
Yanga bado haijatokea, itatokea.
Kwa sasa hivi hapana, sidhani kama inaweza ikatokea kwa sababu tayari nimeshaongea na uongozi wangu kwa ajili ya kuweza ku extend mkataba wangu.
Okay. Kuna kipindi ulihusishwa sana na Simba na Yanga kiasi cha kuzua hofu na taharuki kwa mashabiki wa Simba. Ilikuwaje?
Unajua mchezaji kama mchezaji, unapokuwa katika performance nzuri, si timu moja ambayo inaweza kukufuata.
Aha.
Sasa na mkataba wangu ulikuwa
Umeisha.
unakaribia ni kuisha. Ilikuwa bado kama nadhani kama wiki, umeona mkataba uweze kuisha. Kwa hiyo mimi nikafungua kwa yoyote atakayekuja, hata Ruvu Shooting ingekuja, nilikuwa na uwezo wa kukaa kuongea nao.
Kwenda.
Kwa hiyo nilikuwa naongea na mtu yoyote ambaye yuko interested na mimi.
Na yote. Sawa, ni kwa kiasi gani mpira umebadilisha maisha yako, maisha ya familia yako? Tunafahamu sisi wacheza mpira tunatoka katika familia za kimasikini sana.
Ni kwa kiasi gani mpira umebadilisha maisha ya Shomari Kapombe na familia yake?
Kitu cha kwanza naweza kusema mpira mimi nauheshimu sana. Nauheshimu, bali kuuchukulia ni kazi, lakini nauheshimu kwa kiasi kikubwa sana. Ni part kubwa sana katika maisha yangu, kwa sababu cha kwanza mpira umenifanya mimi nikaa Tanzania nzima wakawa wananijua mimi Shomari Salum Kapombe.
Ndio.
Vile vile umenifanya leo hii naweza nikaenda sehemu nikapokewa. Unaweza kusema labda na kitu special ambacho labda naweza kukifanya, hapana, zaidi ya miguu na mpira ambao naocheza.
Ni mpira tu.
Vile vile leo hii mimi Shomari Salum Kapombe na watoto wangu wawili nawasomesha na wanapata elimu kubwa kupitia huu mpira.
Mpira.
Familia yangu saizi inakaa vizuri, inaishi vizuri kwa sababu ya huu mpira.
Ya mpira.
Ukiangalia ndugu, jamaa na watu wote ambao wananizunguka ni nawapa msaada mbalimbali kwa sababu ya huu mpira.
Mpira.
Kwa hiyo yani naweza kusema mpira umechukua pati kubwa sana katika maisha yangu na umenibadilisha kiasi kikubwa sana, kwa sababu cha kwanza mwanzo mimi kuna namna nilikuwa naishi, lakini tangu nacheza Simba kuna vitu sasa hivi imekuwa vigumu mimi kuweza kuvifanya.
Ndio. Mfano vitu gani?
Umeshanielewa? Kwa mfano labda naweza kusema labda mimi najichukulia labda kutoka hapa nikapita Keko sokoni. Unanielewa?
Puyanga chwa chwa.
Chwa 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 unapita, inakuwa vigumu.
Of course.
Umeshanielewa? Leo hii mimi nitoke hapa nikacheze ndondo, nikacheze ule mpira wa mtaani, ni vigumu.
Yeah. Ni ngumu, ngumu.
Unanielewa? Kwa sababu hapo nakuwa mimi kwanza na brand yangu naitunza brand yangu, na pia na brand ya team pia nakuwa naifanya nini?
Unaitunza.
Naitunza. Mwanzo hivyo vitu vyote nilikuwa naona ni vitu ni vya kawaida.
Ya kawaida. Ni kweli.
Umeshanielewa? Leo hii labda naweza kukwambia leo mtu ananiita tu bwana baa tunakaa. Ni kitu cha kawaida zamani, lakini sasa hivi nitamwambia tafuta place nzuri tuweze tukakaa tukaongea.
Yeah. Kutani. Yeah.
Umeshanielewa? Ni vitu ambavyo sasa hivi kuvifanya inakuwa ni vigumu kwa sababu ya mpira jinsi ulivyoniweka na brand ambayo mimi nimeitengeneza kwa muda wote.
Ni ngumu. Umetengeneza. Shomari, stari yako kubwa ni nini duniani?
Mimi style yangu kubwa ni mpira. Yaani mpira ndo kitu kikubwa sana kwa sababu kuna labda nikwambie kitu kimoja, kuna siku moja kuna rafiki yangu mmoja alikuja, naye ni shabiki wa Simba nyumbani. Alikuja, tukakaa tunapiga story. Baadaye alivyoondoka alinipigia simu akaniambia, vipi mwanangu, poa? Bwana mimi nimefika salama hivi na hivi. Nikamwambia, mbona mshikaji wangu mimi sijakuelewa? Mbona mimi sikuelewi? Nikamwambia, unielewi vipi? Nikamwambia sasa leo ulikuwa unaangalia nini sasa? Nikamwambia, si tunaangalia mpira, si tumekaa hapa tunaangalia mpira. Nikamwambia ujue nimeshangaa, nimekuja nimekushangaa kwamba kuna mpira wa Ulaya upo, lakini umekaa unaangalia mechi ya Nkwazi na Rangers. Ushanielewa? Nikamwambia bro, mimi mara nyingi nikikaa hapa nyumbani, yani kama sijaangalia movie basi nitakaa naangalia mpira, na mpira nitakaoangalia mimi ligi ya Zimbabwe nitaiangalia, ligi ya Zambia nitaiangalia, umeona, ligi zile mbalimbali nitakaa nitaangalia.
Mpira.
Hata kuna muda mwingine mtu ana yani timu hata hazijulikani, lakini nakaa Sometimes naangalia, na enjoy, sometimes najifunza, umeona.
Mm.
Kwa sababu huwezi kujua mimi mwishoni nitamalizikia wapi, labda nitamalizikia kocha, nitamalizikia wapi.
Tumalizie wapi? Mm.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni vya kujifunza. Na hata hapa level nilocheza nilokuwepo bado mimi natakiwa naendelea kujifunza.
Mm. Yeah, of course.
Kila siku natakiwa niendelee kujifunza.
Kwa starehe yako mpira.
Mimi style yangu kubwa ni mpira.
Mapenzi?
Mapenzi ni nafanya na enjoy kama binadamu wengine.
Mm. Sana yani. Sana yani.
Na enjoy kama binadamu wengine.
Esther ni mwanao, unampenda sana. Unapocheza mechi Esther anakuwa kwenye hali gani?
Cha kwanza naweza kusema kwamba Esther ni mtu mmoja sasa hivi amekuwa katika watu wanaonipushi, ni mmoja wapo naweza kusema.
Mm. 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 Ana umri gani mpaka aweze kukupush hivi?
Sasa hivi ana umri wa miaka 5.
Mm.
Ananipushi kwa sababu amezaliwa nikiwa Simba na ameona babake ni anafanya kazi Simba.
Mm.
Kwa hiyo anaijua Simba tu, na hata akiona Ulaya timu imevaa nyekundu atakwambia ni Simba.
Yeye anayejua Simba tu. Mm.
Ananipush kwa upande gani? Ananipushi kupata matokeo, kwa sababu Simba inapokuwa ipate matokeo, mtoto wangu anakuwa yuko katika hali mbaya sana.
Mm. Mm.
Sometime analia, umeona.
Eh,
Sometime anakosa kabisa raha, umeona, kwa sababu baba kwa nini leo hajashinda?
yeah. Ndio.
Na kitu cha kwanza nikifika nyumbani ni lazima ataniuliza, kwa nini leo hamjafunga?
Mm. Mm.
Umeelewa? Kwa nini leo hamjafunga?
Ndio. Mjafunga.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo mimi nacheza, lakini kuna hisia fulani nakuwa nazipata kutoka kwa mtoto wangu.
Mm. Pata. Hutaki kumuumiza mwanao.
Hususan kama hii nimekosa penalty.
Mm. Mechi ya Wydad ile.
Ni mchezo, lakini kiukweli mimi mwenyewe nilirudi nikasema kwamba tayari kuna nishamuumiza mtu fulani.
Mhm. Mm. Nishamuumiza mtu. Mm.
Na huwezi amini nilivyorudi kufika nyumbani, swali la kwanza akaniuliza kwa nini ulirudi nyuma na hujaingiza goli?
Eh.
Nilichompromise nikampromise nikamwambia next time nitafunga.
Mm.
Basi nilipomwambia hivyo akaendelea kucheza na
Hakulia baada ya kukosa penati.
alilia sana, alilia sana, na watu tuliokosa penalti wote ni watu ambao yeye anawapenda.
Mm. Anawapenda. Mm.
Kwanza baba yake, wa pili anko wake.
Mm. Mm.
Mimi nikirudi nyumbani, mchezaji wa Simba yeye anayemjua ni Chama, hakuna mtu mwingine.
Chama. Mm. Mm.
Kwa hiyo alilia, kwa nini baba ukose na kwa nini anko Chama akose? Kwa hiyo nahisi moyoni mwake sikuwepo, lakini nahisi ni siku ambayo ilikuwa mbaya kwake na aliumia, kwa sababu mtoto yeye ni mdogo,
Mm. Ilikuwa mbaya kwake. Mm. Mm.
lakini anapocheza babake muda kama ule tulikuwa tunacheza usiku, hajalala, anataka ashuhudie kile ambacho babake anacheza.
Anapata hizi usiku. Mm. Mm.
Ina maana kuna kitu ndani ya moyo wake ana feeling kubwa.
Unahisi anaipenda Simba na kupenda wewe? Vyote.
Vyote, kwa sababu ingelikuwa labda mimi niko timu nyingine angeweza kuwa huko, lakini nadhani namba moja ni babake.
Kuwa huko. Okay. Sawa Shomari. Mpira ni mchezo wa muda. Pap umestaafu. Nini plani zako baada hapo?
Mimi binafsi kwa sababu nipo katika familia ya mpira,
Mm.
mimi nilichopanga baada ya mpira Nisitoke katika familia ya mpira kwa sababu ya kuweza kuwasaidia watu wanaokuja.
Mm. Mm. Okay.
Na hicho kitu ndo ambacho kaka zetu ndo
Mm.
walikikosea kukifanya, kwa sababu wao wangekuwepo kwenye hii familia ya mpira wangeweza kutusaidia generation yetu sisi, na sisi tukiwepo kwenye mpira tutasaidia generation inayokuja.
Mm. Nini mfanye? Mm. Unakuja.
Mimi nataka nibaki kwenye familia ya mpira ili niweze kusaidia wanaokuja kwa kujifunza haya niliojifunza.
Wapate njia. Mm.
Plani yangu au matamanio yangu makubwa mimi ni kuja kusoma fitness coach na analysis basi.
Okay. Sawa, unaridhishwa na hali ya mwenendo wa Simba kuanzia kwenye utawala hadi kuja kwenye eneo la kiufundi? Tuanze na kwenye utawala, ama kuna nafasi fulani unatamani kuiona Simba yako ikiwa?
Kwa sababu mimi nimekaa na Simba tangu mwaka 2011
Mm.
mpaka leo hii.
Mm.
Kwa mimi kuna namna tumepiga hatua kwenye utawala.
Yeah.
Yapo vitu vidogo vidogo ambavyo vinaweza kurekebishika.
Mm.
Lakini kikubwa ambacho mimi nachowaambia Simba au nachotamani Simba wakifanya, siku moja nikaona Simba ina technical director.
Mm-hmm. Okay.
Yaani na imani kwamba tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana katika kimaendeleo ya timu kwa ujumla.
Hatua kubwa. Mm. Mm.
Yaani natamani hiyo nafasi katika Simba, yaani itokee hata leo apatikane mtu yule wa kikamilifu katika hiyo nafasi, na imani itakuwa ni kitu kikubwa sana.
Iwe. Mm. Okay. Basi sisi tukushukuru Shomari kwa ushirikiano wako na muda wako, na nashukuru vile vile kwa kutupa historia nzuri ambayo tunaamini kabisa watazamaji wetu watafurahia kumfahamu kiundani Shomari Kapombe.
Nashukuru sana.
Kuna chochote ambacho ungependa kutujulisha kabla hatujafunga? Mm.
Hamna, japokuwa tu kikubwa ambacho nachoweza kwenda kusema mimi kama Shomari Kapombe, wale wachezaji wadogo wote ambao wananiangalia na kujifunza
Mm. Mm.
kupitia mimi, moja, wanatakiwa nidhamu; mbili, heshima kwa mtu yoyote awe mdogo mkubwa;
Mm.
tatu, uvumilivu ndio kitu kikubwa ambacho kinaweza kukufanya ukapata mafanikio.
Kufikia malengo.
Nne, huwezi kufanikiwa bila ya mwenyewe nafsini mwako kuwa na malengo.
Yep.
Huwezi kutaka kucheza timu kubwa au kutaka kwenda nje ya nchi kucheza bila kuusemea moyo wako kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani.
Mm. Kitu fulani
Na unaposema kwamba mimi nataka kufanya kitu fulani, alafu ukalala tu chumbani, hakiwezi kuja.
hakiwezi kutokea.
Au ukamwomba Mwenyezi Mungu, mimi nataka leo hii nikacheze Manchester United.
Mm.
Unamuomba tu Mwenyezi Mungu, haiwezi kutokea.
Lazima kuna juhudi uzifanye.
Kinachohitaji kuna juhudi za extra unazotakiwa kuzifanya.
Kuzifanya.
Tatu, vijana na wachezaji wengine kwa ujumla, mafanikio hayaji kama mimi Shomari Salum Kapombe peke yangu.
Mm.
Mafanikio yangu mimi yanakuja, kuna watu nyuma yangu mimi ambao mpaka leo hii wamenifanya mimi hapa nasimama.
Mm. Mm.
Shomari Kapombe, mashabiki wa Simba wanafurahia kitu ninachokifanya, mashabiki wa Simba wanafurahia na wananiita majina mbalimbali, lakini kuna watu nyuma yangu mimi wamesimama.
Mm. Mm. Wamekusimamia. Mm.
Ninachowasihi na ninachowaambia, kupenda familia na kumpenda yule mtu ambaye anayekuongoza ni kitu kikubwa sana katika kazi.
Mm. Hapo namzungumzia Mama Esther hapo.
Hapa namzungumzia Mama Esther. Ni kitu kikubwa.
Ni kwa namna gani Mama Esther amekuwa msaada kwako Shomari?
Mama Esther amekuwa msaada mkubwa sana kwangu mimi, hususan
Mm.
Katika kunisimamia kwenye kazi.
Anakusimamiaje? Kwani wewe si Mama Esther sasa amekuta wewe tayari ushakuwa mchezaji mkubwa?
Amenikuta mimi niko kama mchezaji, na naweza kusema hivi, kuna bila yeye nadhani kuna vitu vingine mimi labda ningeweza kuwa navifanya au kuna nyendo nyingine ningekuwa napita, lakini baada ya mimi kuwa na yeye kuna wigo fulani ameutengeneza ambao ule wigo mwanzo mimi nilikuwa nauona mgumu sana, lakini baada ya kufuata vile inavyotakiwa mimi mwenyewe nikaona kumbe hii ni njia sahihi ambao mimi inaweza kunifanya nikafikia pale napopataka.
Unapita. Hii ndio njia sahihi. Au anakaba sana?
Kukaba hiyo ni kawaida, ni kawaida ya wake zetu.
Ya wanawake. Kweli, kweli.
Ni lazima wakabe. Pili, katika kitu ambacho yani naweza kusema yuko 100%. Kitu gani mimi nakula?
Okay.
Unaelewa? Muda hata tuwe na maongezi labda ya muhimu kiasi gani, kifika saa 5:30 baba lazima aniage nilale.
Lazima ulale.
Yaani hapo hata yeye asemeje, umeshanielewa? Hata niambie tu bwana, saa hizi unatakiwa ukapumzike, kesho una mechi. Unaelewa?
Ni kwa kiasi gani anakuandaa kuelekea kwenye mechi, lakini muhimu zaidi ni kwa kiasi gani amekuwa msaada kukutengeneza kuhakikisha kwamba unakuwa na vitega uchumi vyako ambavyo vinakuja kukusaidia baada ya kumaliza mpira.
Naweza kusema hivi, siku ya mechi anajua ni mazingira gani, kwa sababu mimi nimeshamuelezea kila kitu jinsi kilivyo. Kwa hiyo siku ya mechi huwa hanisumbui. Ni siku ambayo yeye mwenyewe ananiambia bwana, mimi huwaga nakuacha ujiandae na mechi, lakini before sijaingia kwenye basi kuelekea uwanjani ni lazima video call, ni lazima niongee naye.
Fanya kazi yako. Umpige simu.
Ataniombea, atanitakia mchezo mwema, ndo naenda. Hiyo ndo desturi ambayo mimi nimejiwekea.
Umejiwekea.
Lakini kitu kingine yeye ameniambia, fanya kazi, cheza mpira, ukirudi mimi nitakuonyesha bwana, kuna 1 2 3 nimekifanya.
Yeah.
Una appreciate ndio. Hujaridhika nacho wapi? Hujaridhika nacho tufanye kingine.
Tufanye kingine.
Kwa hiyo naweza kusema ndo maana akasema mafanikio yangu mimi kuna mtu nyuma amesimama.
Okay. Amesimama. Safi sana. Unakunywa pombe?
Hapana.
Unakwenda disco?
Disco hapana.
Unaloga?
Kuroga sirogi, ila dua najiombea.
Ndio muhimu. Basi tukushukuru sana Shomari.
Nashukuru sana.
Asante sana.